Now, residents of Kilera area in Igembe North Sub-County, Meru County, who are mostly farmers, are decrying the invasion of their farms by the marauding elephants. Now, according to the residents, this is the fifth consecutive year where the jumbos have invaded their farms, destroying crops, including their cherished cash crop miraa. Now, the residents, who are hopeful of a bumper harvest, decried how their financial muscle has been crippled by the elephants. They say that the government, through the Kenya Wildlife Service, has been giving empty promises when it comes to compensation. They are now requesting for timely compensation from the government due to the destruction they have undergone, and also urge the KWS to take action.
Ikakula malao yote, hakuna kitu nawashwa.
Hatuna mahali pa kwenda. Ndovu usiku inatusumbua kila saa kila saa, alafu hata kulala yenyewe tunalala tu tukiwa na uoga mingi, hata hatuwezi lala usiku.
Tuone vile serikali inaweza kutufidia, kwa sababu sisi kama wakaaji wa hapa hatuna hata fee ya kulipia watoto, hatuna chochote, hata chakula hakuna, mvua imekataa kunyesha, hatujui watoto warudi shule namna gani. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu tukufu itufanyie fidia, na sio ule msao wanatufanyia, kwa sababu kama last season walikuja watu waandikisha mashamba, watu wakaandikisha wale mashamba yao yamekuliwa na ndovu, tukaambia tutalipa, lakini hatujalipwa. Kwa hivyo tunauliza serikali, kwa sababu pale tumefika saa hii ni sisi kuchukua hatua sisi wenyewe wakulima, kwa sababu ndovu wametusumbua zaidi.
All right, that's it from the business desk this afternoon. My name is Kelvin Nyakundi. Stick around. Jeff Mogire will be coming up next with the latest in the world of sports.